Wananchi wa kijiji cha Ikwambi, mimi ni mkulima, ninakaa, nina familia, nina watoto 9. Katika maisha yangu nategemea kilimo, lakini katika bonde hili sisi wakina mama tunaumizwa sana na wafugaji, hadi viongozi wanashindwa kututetea kwenye haki zetu, kwa sababu mfugaji anakuja juu, mkulima unavulishwa mazao yako, unakuja serikalini, lakini kuna panya wa mitaani wanazunguka kupiga simu mbele kwa viongozi wa juu. Sisi wanyonge tunashindwa kutetewa na viongozi wa chini kwa kutusaidia haki zetu. Nimelishiwa mazao yangu kunako, ilikuwa Jumapili usiku, Jumatatu, Jumapili ile ile saa 7 zimeletwa ng'ombe ofisini. Mimi nalala kijijini na hapo hapo nina watoto, itabidi asubuhi niwahudumie kwenda shuleni. Natoka naenda shamba, majirani wananiambia kwamba hizo ng'ombe zimeswagwa ziko ofisini. Nikafuatilia kwenye uongozi wa kijiji changu Ikwambi,
Kijiji gani? Kile kijiji iko wapi? Lakini nisikilize. Nisikilize. Unategemea kupata gunia ngapi kwenye eka moja?
kwa sababu nilipandikiza salo kwa hali ya mwaka huu naweza nikapata gunia hata 10 tu kwa mahesabu ya chini.
Hata 10. Diwani, njoo. Twende taratibu. Twende taratibu. Mwenyekiti wa kijiji, nisikilize. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wangu, nisikilize. Ng'ombe walivyo. Ng'ombe walivyo. Wakikosa msimamizi kwenye kuwachunga, huwa hawachagui shamba la mtu. Huwa hawachagui shamba la mtu. Huyu mama sio kwamba yeye anasema kitu ambacho alikuwa mtu ambaye anasema ana akili sio timamu, angesema anasema uongo na nini, lakini kwa nini aseme yeye ameishiwa shamba lake? Mimi ndo nikasema, nimekuuliza swali, umekwenda kuona shamba? Umesema haujaenda. Hebu sema nisikie.
Hatujaenda kuna shamba.
Afisa mifugo yuko wapi wa kijiji? Afisa mifugo wa kijiji wakata, eh? Nisaidie jambo moja. Sawa mdogo wangu. Nani mheshimiwa diwani utasimamia hilo na nitapata majibu kwako. Nenda kwenye shamba la mama. Wewe ndio unafanya tathmini. Si ndio? Nenda kaangalia shamba lake lililoliwa. Na yule aliyolipwa kama ni jirani. Obvious. Yaani hakuna mashaka kwamba ng'ombe wale wamekula tena. Kwa sababu ng'ombe akikosa kusimamiwa hachagui shamba. Anakula yani anakula hapa, anakwenda pale, anakula. Sawa eh? Fanya tathmini,